Shule ya kata hizi asomi, nakwambia asomi. Hizi nafundisha
Baba na mama anakula wali na maharage.
Hizo hizi sio wanafundisha hivyo.
Mbuga za wanyama Tanzania.
Sio tumefundishwa. Mtoto anamaliza la saba anaingia mtaani, hajafundishwa ujuzi wowote, maisha yanambana, anaanza kufikiria shuleni mwalimu alinifundisha nini?
Baba na mama anakula.
Ngome inakataa mjini, maisha yanakuwa magumu, anakimbilia kwenye maisha ya ajabu, wanakuwa walevi kwa sababu ya umaskini. Nchi hii haikupaswa kuwa hivi, hasa mikoa ya kusini. Tuko hivi kwa sababu
tunatawaliwa na watu wajinga, Chama cha Mapinduzi.
Na nikiwaita CCM wajinga, sifanyi kosa, nataja sifa yao. Sifa CCM ni wajinga. Tuna dhahabu, tuna almasi, tuna mlima Kilimanjaro, tuna mbuga za wanyama, tuna bahari, tuna maziwa, tuna korosho, tuna kahawa, tuna pamba, tuna pareto, alafu tuna umaskini. Maboya hawa. Sasa kwa nini tumekuja Ruangwa? Nisikilizeni, kwa nini tumekuja Ruangwa? Mmemwona mwenyekiti wetu hapa anapanda kwa shida kwa sababu alipigwa risasi nyingi sana. Nafahamu tumepitia matatizo mengi sana. Mimi waziri mkuu wenu rafiki yangu, wakati napitia pitia matatizo huko kidogo tulikuwa tunaongea. Hata kipindi niko jela kule alinitumia salamu kupitia bwana jela, msalimieni Lema, mwambie asife moyo. Sasa kwa sababu alinitia moyo na mimi nimekuja kumshughulikia ili asiende motoni. Usipomkumbusha akaendelea na dhambi, anaenda motoni huyu. Sio? Sasa kwa nini tumekuja? Kwa nini tumekuja? Mmesikia chama chetu kinasema no reforms, no election. Mmesikia sio? No reforms, no election. Maana yake hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, sisi tutazuia uchaguzi. Tutaitisha maandamano ya amani nchi nzima. Siku ile watakaotangaza uchaguzi, tutasema hapana, badilisheni sheria na kanuni za uchaguzi. Tena wakasema muda hautoshi, muda upo. Haya maamuzi hayataki siku mbili. Bunge ni lao, lina wabunge asilimia 99 Chama cha Mapinduzi. Ni hoja iende bungeni, zibadilishwe sheria. Sheria zipi tunataka zibadilishwe? Simameni hapa nitoe mfano. Mama njoo, mama njoo, mama njoo. Njoo mama njoo, njoo mama, njoo, njoo mama. Mama yote aje, mama yote. Mama njoo, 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 njoo. Ate kwa nani? Njoo, njoo, njoo. Panda mama sasa. Ngoja niwaambie kwa nini tumekuja. Mama panda juu, panda juu, panda juu. Kamanda na wewe njoo. Hawa ni polisi. Kama sio polisi njoo. Njoo kamanda. Na wewe na vijana kama wawili watatu wengine waje. Hebu vijana wawili watatu waje. Asante, asante, asante. Okay, pandeni hapa. Kwa nini tumekuja? Nini maana ya no reforms, no election? Maana yake nini? Tume ya uchaguzi iko hivi. Wewe simama hapa kama. Huyu ni Rais Samia ambaye ni mgombea wa urais kupitia chama gani? Chama Mapinduzi. Huyu njoo hapa. Huyu ni Tundu Lissu, ni rais kupitia Chadema. Huyu Samia, mambo siende. Huyu Samia anamteua huyu kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya taifa. Anamteua huyu kuwa mkurugenzi wa tume ya taifa ya uchaguzi. Huyu Lissu anamwambia Samia, wewe huwezi kuteua wasimamizi wa uchaguzi kwa sababu wewe ni mgombea, watakupendelea wewe. Huyu hataki. Yaani maana yake ni kwamba Manara timu gani? Yaani sawa sawa Simba na Yanga wacheze, alafu Manara awe refa. Sasa huyu amemteua huyu, amemteua na huyu. Mkurugenzi wenu hapa wa halmashauri ni huyu hapa, ameteuliwa na Rais Samia. Mkurugenzi wa halmashauri. Huyu mkurugenzi ndio anayesimamia uchaguzi wa jimbo na madiwani. Wanaosimamia chini.
Alafu OCD yuko chini ya mkuu wa wilaya, anapokea maelekezo kwa mkuu wa wilaya. Hivi leo sasa hao, huyu ni mkurugenzi, huyu ni melewa, huyu ni mkurugenzi, huyu hapa mwenyekiti wa tume, mkurugenzi wa tume, Rais Samia, mkuu wa wilaya, hawa wote ndio wasimamizi wa uchaguzi. Na hao maaskari wote wanachukua oda kwa OCD, ambaye OCD anachukua oda kwa mkuu wa wilaya. Sasa huyu Lissu anasema ili uchaguzi uwe huru na haki, maana hawa watu wote wanaosimamia uchaguzi ni watu wako. Uchaguzi rasmi ni wa kwako, mshika kibendera, refa ni wa kwako, mpaka golikipa ametokea yeye. Umeelewa? Tunasema uchaguzi huu hauwezi kuwa huru na haki. Ili uwe huru na haki, tunataka watu hawa iwe ni tume huru kisheria, wasikuogope wewe, wasiniogope mimi. Twende kwenye game tukiwa huru, ili ukinishinda nikushike mkono. Rais Samia hataki. Hapa mbunge wenu alipita bila kupingwa. Wewe umeona wapi? Hata unasikiaje raha ya maisha? Eti unapita bila kupingwa. Unapitaje bila kupingwa? Unapitaje bila kupingwa? Ni kwa sababu ya masuala ya kihuni ya kiuchaguzi. Sasa tunasema ili uchaguzi uwe huru na haki, tunataka tume huru ambayo haitambeba mtu. Jamani, kati ya sisi na wao, nani wanaongea mapenzi ya Mungu? Sasa nyie mnasema na tumejaribu uchaguzi. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10 Arusha. Nafahamu mbunge wenu, waziri mkuu, rafiki yangu kabisa. Kabisa rafiki yangu. Nafahamu, nimekuwa mbunge miaka 10. Tumepigania haki za uhuru wa uchaguzi. 2019 mnajua Magufuli alichofanya. Aliiba mitaa vitongoji nchi nzima. 2020 akatudhulumu majimbo sisi. Mimi ndio kushindwa ubunge Arusha mjini mimi. Mimi nishindwa Arusha mjini na nani? Nimesikia na yule jamaa yule nani mdogo yule Makonda, si Makonda anataka. Chukua Makonda, jumlisha mke wake, jumlisha na wewe, alafu njooni Arusha. Alafu mimi nafanya kampeni kwa chumbani. Asubuhi easy easy easy. Wepesi. Lakini kwa nini wanajivuta? Kwa sababu ya wizi wa kura. Na sasa hatari yake ni nini? Nenda nchi ya wameelewa. Hatari yake ni nini? Hatari yake ni moja. Mnapokuwa hamna uchaguzi wa ushindani, maana yake mnakosa kupata serikali yenye ushindani. Mbunge wa CCM akiingia bungeni ama Chadema akajua nisipotumikia wananchi wangu uchaguzi unaokuja itakuwa ni mbaya, maana yake ni kwamba ataanza kufanya kazi zenu. Sasa huyu dada akisimama hapa ameanza ukuda wa muda, na mimi naheshimu kwa sababu tuna mkutano mwingine na Chingwe. Ndugu zangu, programu hii iende ifanikiwe. Chama chetu kimezindua programu inaitwa Tone Tone. Tone Tone. Hapa tumefika kwa sababu ya michango midogo midogo. Juzi Lindi kuna bwana mmoja, Mungu ambariki sana, nimemposti. Alikuja, alikuwa uwanjani, ana hata viatu maskini. Akasema nimesikia mnachangisha kwa tone tone kupitia namba ya simu ya M-Pesa. Mimi sina simu, nimeleta shilingi 500 hotelini. Akatoa shilingi 500 wakampokea. Hii program maana yake ni, ndugu zangu, sisi hatuko na wafanyabiashara wakubwa kwa sababu wanaogopa kuwa na sisi, wanaogopa hata kuwa marafiki zangu. Mimi nagombanaga na serikali asubuhi mchana. Tundu Lissu ndio zaidi kabisa, anaongoza kuliko mtu yote duniani. Si kwa sababu ni wakorofi, ni kwa sababu yenu. Kapigwa risasi amerudi. Mimi nikimbia nchini nikaenda Canada. Kimbia, nilifukuzwa. Sikia roho yangu inatafutwa, sauti ya Bwana ikanijia.
Lema, mchukue mama na mtoto uondoke mpaka nchi nitakayokuambia.
Ukisikia sauti ya Bwana inasema. Sasa tunaomba Chukua namba, chukua simu zenu. Masela wangu hapa, chukua simu yako. Andika hii namba. Andika 0744. Chukua ni simu. Hata kama kuna ndugu yake Majaliwa hapa, chukua. Chukua simu 0744 44 69 69. Tuma 500, tuma 1000. Weka commitment ya kutuma kila mwezi. Tuna mpango maalum ambao huko katika mfumo wetu wa kukatwa kila mwezi automatic. Lakini sasa tunakuomba chukua namba hii 0744 44 69 69. Ukituma pesa itasema Chadema Educator. Pengine unafikiri 500 yako ni ndogo, unafikiri 1000 yako ni ndogo. Sio ndogo, ni kubwa sana, sio ndogo. Mkiwa watu milioni 1 mkatuma 1000 moja kila mwezi, mtakuwa mnachangia chama hiki milioni 1. Ndio maana tunaita tone tone. Mvua ni tone tone, lakini inalowesha ardhi mpaka mafuriko. Tunaomba wanaume na wanawake wote msipuuze. Una 300 tuma, una 500 tuma, ili tuweze kutembea. Sasa leo tuko Nachingwea, kesho sisi tunakwenda Masasi, Mbinga, Songea, tunaanza Ruvuma. Tukitoka hapo tunaingia kanda ya kati, mkoa wa Dodoma wote, Morogoro, Singida. Tukitoka kati tunakwenda magharibi, mikoa yote ya Tabora kule. Tunakwenda Kigoma wapi? Tukitoka hapo tunarudi kaskazini, tunarudi pwani, tunapiga ngoma ya pili tena. Tunahitaji pesa nyingi, na sisi hatuna watu wa kutupa pesa matajiri, kwa sababu hatuibi korosho zenu, hatuibi kahawa zenu. Watu wanaoweza wakasaidia kazi hii ni watu kama nyie. Tunaomba 500 yako, 1000 yako, 10,000 yako, 50,000 yako, milioni 1 yako. Mungu awabariki sana. Mwenyekiti wa kanda, karibu. Bosi wa kanda hii, karibu. Bwana Mayala. Nimetumia muda wangu vizuri sana, dakika 2 ili uweze kuongea.
Ruangwa Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa na viongozi mbalimbali, nikiambatana na wajumbe wenzangu wa kamati kuu. Ndugu zangu wana wa Ruangwa, tumekuja na viongozi hawa wana ujumbe maalum. Sauti yangu sio nzuri sana, huku tunakotoka kazi ni nzito. Hao wenzangu wakina Lema wao wamezoea kuongea kila siku.